Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wadau wa Al'amal Charitable Foundation. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wadau wa Al'amal Charitable Foundation, napenda kuwasilisha amana ya mbuzi kutoka ndugu yetu katika imani. Basi ameomba huyo mbuzi achinjiwe sadaka na apewe mayatima. Hiyo ndugu katika imani, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema, innamal a'mali binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atu yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilaihi. Innamal a'mali binniya, kila jambo huenda kwa nia. Hivyo ndugu yetu katika imani ameweza kutoa sadaka yake ya mnyama, basi tumwombee dua kwa ajili Allah amwepushe na maradhi aliyokuwa nayo na uzito ampe wepesi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi baada ya kuchinja na katika kutoa sadaka kwa mayatima pale, inshallah tutajumuika pamoja katika kumwombea dua, Allah amfanyie pesi kwenye uzito, amweke wepesi kila kwenye baya, Allah amfanyie baya lake liwe katika zuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vimba kidogo.
Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wadau wa Al'amal Charitable Foundation. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutakia sifa za rehema kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi kulingana na ada ya jana tumepewa na ndugu yetu katika imani kwa ajili ya mgonjwa wake nyama. Zoezi la mwisho ni kuweza kuwafikishia watoto ambao ni yatima. Kwa hiyo tumefikisha hapa, basi inshallah tunatarajia kupata dua kumwombea Allah amfanyie wepesi ndugu yetu ambaye anaumwa.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna abiduka banu abiduka banu amatika nawasina biyadika madin fina hukmuka adlun fina qadauka nas'aluka Allahumma bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka au anzaltahu fi kitabika au allamtahu ahadan min khalqik أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم إنا نسألك خيرا في هذا العمل وعملا متقبلا في هذا العمل. اللهم افتح له خيرا واشف مرضاهم وارحم موتاهم ووسع عملهم وافتح له أبواب الخير. اللهم من عمل هذا خيرا لوجهك الكريم فاجزيه خيرا إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.